Kombora la Russia limepiga shabaha ya umbali wa kilomita 1000 kwa ustadi mkubwa. Wizara ya Ulinzi ya Russia imetangaza kuwa imefanyia majaribio kombora lake jipya na limefanikiwa kupiga shabaha ya umbali wa kilomita 1000 kwa ustadi mkubwa wakati wa mazoezi ya kijeshi kwenye bahari ya Japan. Shirika la habari la Mehri limeinukuu televisheni ya Al Jazeera ya Qatar ikitangaza habari hiyo na kuongeza kuwa duru za kuaminika za Russia ndizo zilizotangaza habari hiyo, zikisisitiza kwamba jaribio lililofaulu la kombora hilo jipya la Russia limefanyika wakati wa luteka kijeshi katika bahari ya Japan. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Wizara ya Ulinzi ya Russia imetangaza kwamba nyambizi yake ndiyo iliyofyatua kombora hilo aina Kalibri, yani Caliber, wakati wa mazoezi ya kijeshi katika bahari ya Japan. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kombora hilo ambalo limerushwa kutoka bahari ya Japan limepiga shabaha kwa mafanikio katika umbali wa zaidi ya kilomita 1000. Muda mfupi baadaye, shirika moja la habari la Russia nalo lilithibitisha habari hiyo na kusisitiza kuwa Moscow imerusha kombora hilo kutoka kwenye nyambizi yake moja katika bahari ya Japan. Ripoti hiyo imeongeza kuwa kombora hilo la cruise lilifyatuliwa siku ya Jumanne wakati Russia ilipofanya mazoezi yake ya kijeshi ya kufanya majaribio silaha zake mbalimbali na utayari wake wa kukabiliana na vitisho vya kila upande. Kikosi cha bahari ya Pasifiki cha jeshi la wanamaji la Russia nacho kimetangaza kwamba katika mazoezi hayo kulitumika meli za kivita, ndege za kijeshi na ndege zisizo na rubani, yani drones, na yalifikia malengo yaliyokuwa yameainishwa kabla. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ripoti iliyotolewa na wataalamu wa Australia inaonyesha kuwa hivi sasa China inaongoza duniani kwa teknolojia 37 kati ya 44 muhimu na tata duniani, huku nchi za magharibi zikiporomoka na kubaki nyuma katika kinyang'anyiro cha mafanikio ya sayansi na teknolojia duniani. Ripoti hiyo ya taasisi ya sera na mikakati ya Australia inaonyesha kuwa China ipo katika nafasi ya kuwa nchi yenye nguvu kubwa zaidi ya kiteknolojia duniani, ikiwa tayari inatawala kwenye teknolojia za ulinzi, anga, robot, nishati, mazingira, teknolojia ya kibiolojia, akili mashine na katika uzalishaji wa vifaa vya hali ya juu na teknolojia tata na muhimu ya quantum. Maeneo muhimu yanayotawaliwa na China hivi sasa ni pamoja na ndege zisizo na rubani, kujifunza kwa kutumia mashine, betri za umeme, nishati ya nyuklia, photovoltaic, vihisi vya quantum na uchimbaji wa madini muhimu. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya Critical Technology Tracker. Sehemu nyingine ya ripoti ya ISPI inasema ubora wa teknolojia wa China umeimarika sana hivi sasa kiasi kwamba taasisi zote 10 bora zaidi za utafiti wa teknolojia maalum duniani ziko chini ya China. Hivi sasa Marekani inaongoza katika teknolojia 7 tu muhimu, tena katika hali ambayo taasisi za Marekani zinaendesha kazi zake kwa ufadhili wa serikali za Australia, Uingereza na Marekani, imesema sehemu moja ya ripoti hiyo. Jambo hilo linaitia wasiwasi mkubwa Marekani kiasi kwamba siku ya Alhamisi idara ya biashara ya Marekani ilivyoongeza vitengo vya kampuni vya vinasaba vya Uchina vya BGI na kampuni ya kompyuta ya Inspur kwenye orodha yake nyeusi ya biashara kwa madai vinalisaidia jeshi la China na kuitia nguvu serikali ya nchi hiyo. Kwingineko, ikiwa ni kuendelea na ugonjwa wa uraibu wake wa vikwazo, idara ya biashara ya Marekani imewekea vikwazo makumi ya biashara ya China, Russia, Belarus na Pakistan na kuyaingiza katika orodha yake ya marufuku ya kibiashara. Shirika la habari la Fars News limeripoti habari hiyo na kuongeza kuwa Marekani imeendelea na uraibu wake wa vikwazo kwa kuyawekea vikwazo mashirika 37 ya nchi ambazo hazikubaliani na sera zake za kibeberu. Imeweka vikwazo hivyo kwa kisingizio cha eti kulinda maslahi yake ya kitaifa na kiusalama. Duru za kihabari zimeripoti kutoka Washington DC kwamba idara ya biashara ya Marekani imesasisha orodha yake ya pande zilizo marufuku kufanya nazo biashara na kuongeza mashirika 37 ya kigeni katika orodha hiyo. Kwa upande wake, shirika la habari la Reuters limeripoti habari hiyo kwa kusema mashirika 37 ya China, Russia, Belarus, Pakistan, Myanmar, Taiwan na nchi nyingine zimeongezwa kwenye orodha hiyo ya idara ya biashara ya Amerika. Kati ya mashirika hayo 28 ni ya Uchina, 4 ni ya Pakistan, 3 ni ya Myanmar na shirika moja moja kwa kila nchi za Russia na Belarus na moja la Taiwan. Kampuni ya BGI Group ya China na DMT Electronics ya Russia ni miongoni mwa makampuni ambayo yaliyomo kwenye orodha hiyo mpya ya vikwazo vya Marekani. Katika ripoti yake kuhusu hatua hii ya Washington, shirika la habari la Reuters Limeweka pia majina ya idadi kubwa ya makampuni ya Kichina yaliyomo kwenye orodha nyeusi ya idara ya biashara ya Marekani, kwa mujibu wa ripoti ya vyombo vya habari vya Magharibi. Hatua hii mpya Marekani bila shaka itaongeza mvutano kati ya Washington na Beijing, nchi mbili ambazo zinapambana katika vita vya teknolojia tena kwa miaka kadhaa sasa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwambie Rais wa Marekani Joe Biden na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz walielezea utayari wao wa kuendeleza sera ya vikwazo dhidi ya Urusi kwa muda mrefu iwezekanavyo. Huduma ya vyombo vya habari vya White House imesema kwenye taarifa iliyotolewa baada ya mazungumzo ya viongozi hao wawili. Biden na Scholz walijadili juhudi zinazoendelea za kutoa msaada wa usalama kibinadamu, kiuchumi na kisiasa kwa Ukraine na umuhimu wa kudumisha mshikamano wa kimataifa na watu wa Ukraine. Walisisitiza dhamira yao ya kuitoza Urusi gharama kwa muda mrefu iwezekanavyo. Viongozi pia walibadilishana mitazamo kuhusu masuala mengine ya kimataifa, Ikulu ya Marekani iliongeza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ametangaza makubaliano ya uanzishwaji wa kituo kipya cha kimataifa cha mashtaka ya uhalifu wa uchokozi yatakayotiwa saini wikendi hii. Von der Leyen amesema hatua ya kwanza muhimu itakuwa kuiwajibisha Urusi na Rais Vladimir Putin kwa uhalifu wa kutisha dhidi ya Ukraine na kufanya kila liwezekanalo ili kuwafikisha wahusika mahakamani. Rais huyo wa Tume ya Ulaya amebainisha pia kuwako na ushahidi unaoongezeka wa mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya raia, mateso na unyanyasaji wa kijinsia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema suala kuu ni kubaini jukumu la Urusi na viongozi wake kwa uchokozi na ugaidi dhidi ya Ukraine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi inaandaa makubaliano baina ya serikali kuhusu usafiri bila visa na nchi 11 zikiwemo Saudi Arabia, Kuwait, Bahamas, Malaysia na Mexico. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Yevgeny Ivanov anasema, nikimnukuu, anasema tunatayarisha rasimu ya makubaliano ya kiserikali kuhusu usafiri bila ya visa kwa raia wa Urusi walio na idadi ya nchi kama vile Bahrain, Oman, Saudi Arabia, Bahamas, Barbados, Haiti, Zambia, Kuwait, Malaysia, Mexico, Trinidad na Tobago. Mikataba ipo katika hatua mbalimbali za maendeleo, Ivanov alisema. Anasema hata hivyo ni muhimu kuelewa kwamba mchakato wa kujadili mikataba hiyo ya kimataifa ni njia mbili na kasi ya kusainiwa inategemea sisi na washirika wetu. Ivanov pia alibainisha kuwa wizara ya mambo ya nje ya Urusi bila shaka itajulisha umma baada ya makubaliano kufikiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alitangaza mapema katika kikao cha serikali ya Duma kwamba Urusi inapanga kuanzisha mfumo wa bure wa visa na nchi 11. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wahudumu 9 wa Jamhuri ya Watu Donetsk na kasisi wamerejea katika jamhuri baada ya kubadilishana wafungwa. Kamishna wa haki za kibinadamu wa Donetsk People's Republic Daria Morozova amesema Jumamosi. Anasema watumishi 9 wa Donetsk People's Republic na kasisi wamerejea kutoka utumwani Ukraine. Aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram katika maelezo chini ya video inayoonyesha wanaume hao wakirejea Donetsk. Kulingana na Ombudswomen, wafungwa wa zamani wa vita walipelekwa hospitalini ambapo wanapewa msaada wote muhimu wa matibabu na kisaikolojia. Mnamo Februari 17, Morozova alitangaza kuachiliwa kwa wanajeshi 9 wa Donetsk People's Republic na kasisi kutoka utumwani wa Kiukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, gavana wa mkoa wa Bryansk Alexandra Bogomaz atatumia pesa zake za kibinafsi kununua nyumba mpya kwa ajili ya familia ya Fyodor Ten ambaye alipigwa risasi na kujeruhiwa wakati wavamizi wa Ukraine waliposhambulia kijiji kimoja katika eneo la mpaka mnamo Machi 2. Kupitia TV ya Russia 24 anasema sio tu kununua, lakini nitakununulia nyumba na tutakufanyia ukarabati mzuri, gavana alimwambia mama wa mtoto. Imebainika kuwa nyumba ambayo familia ya Fyodor sasa inaishi iliharibiwa na moto hata kabla ya shambulio la wavamizi wa Ukraine na wanakosa amani. Mvulana huyo alifanyiwa operation kadhaa kama ilivyoripotiwa hapo awali. Bogomaz, madaktari walitoa risasi za NATO kutoka kifuani mwake. Sasa mtoto yupo katika hali mbaya, lakini kwa mienendo mizuri. Mnamo Machi 2, hujuma za Ukraine ziliingia katika eneo la mpaka wa mkoa wa Bryansk. Kulingana na habari rasmi, watu wawili waliuawa na mvulana aliyezaliwa mnamo 2012 alijeruhiwa. Huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi Ilithibitisha kuwa operesheni ilifanywa ili kuwaondoa waangalizi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alikashifu tukio hilo na kusema ni kitendo cha kigaidi. Kwingineko, chokochoko za Ukraine kuwashambulia kwa makombora walinzi wa Urusi wanaowalinda wakaguzi wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic zililenga kuchukua nafasi ya suala la kuunda eneo la usalama karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia lililojadiliwa na Urusi na shirika hilo kwa wazo la kuondoa jeshi ambapo Ukraine ina nia. Mkurugenzi mtendaji mshauri Renat Karcha alisema, inaonekana kwangu kwamba nyuma ya michezo hii michafu inayolenga kuongezeka kwa hali karibu na NPP ya Zaporizhzhia na kuleta mada mbele, kuna jukumu la kutuongoza kwenye mazungumzo juu ya eneo la kukomesha kijeshi. Toleo hili linaonekana kuwa na uwezekano mkubwa kwangu, alisema wakati wa matangazo ya moja kwa moja TV ya Soloviev. Anasema Ukraine haipendezwi na mada ya kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kama vile mada ya usalama wa nyuklia kwa ujumla. Mshauri mkuu mtendaji Rosenergoatom alisema. Kulingana na yeye, kwa Kiev mpango wa nyuklia wa Zaporizhzhia ni chombo tu cha kutatua matatizo mbali na nguvu za nyuklia, kazi za kisiasa na kijeshi, si chochote ila ni chombo cha kuchezea maoni ya umma, hasa katika nchi za Magharibi. Anasema wanajaribu kwa kuunda maoni ya umma kwa njia hii kutupeleka kwenye hadithi inayoitwa demilitarization zone. Karcha alisisitiza kwa maoni yake masuala ya usalama wa NPP ya Zaporizhzhia yanapaswa kutatuliwa kwa kuanzisha kusitishwa kwa makombora katika eneo lake kwa ufafanuzi wa wajibu wa kukiuka makubaliano hayo. Anasema iliwezekana kutangaza kusitishwa kwa shughuli zozote za upigaji risasi kuzunguka eneo la kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia karibu na Energodar. Mshauri huyo alisema kusitishwa huku kusichukuliwe kama makubaliano ya Minsk, wakati ilionekana kuwa imekubaliwa na basi Ukraine haikuwajibika kwa kushindwa kwa mikataba hii. Karcha alisema siku ya Ijumaa kwamba Ukraine ilifanya uchochezi mkubwa kwa kukiuka makubaliano na kufyatua risasi kwa vikosi vya usalama vya Urusi vilivyokuwa vinahakikisha usalama wa wataalamu wa shirika la Atomic wakati wa kuvuka katika eneo la kijivu katika mkoa wa Zaporizhzhia. Hapo awali aliripoti kuwa maafisa wa usalama wa Urusi walipigwa risasi kwenye eneo la kijivu walipokutana na wakaguzi wa shirika hilo ambapo walikuwa wakizunguka kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Atomic Rafael Grossi alisema mapema Disemba kwamba makubaliano ya kuanzisha eneo la usalama karibu na mtambo wa Zaporizhzhia yanaweza kufikiwa hivi karibuni. Mkurugenzi mtendaji wa Rosatom Alexei Likhachev hapo awali alibaini kuwa mtindo wa usalama uliojadiliwa na Grossi uliondoa uvamizi wowote wa kituo hicho. Wakati huo huo, upande wa Ukraine unaweka mbele matakwa ya kukiondoa kijeshi kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, ikimaanisha kujiondoa kwa walinzi wa Urusi kutoka humo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.